Mwanzo katika wilaya ya Tabora zinakabiliwa na changamoto ya watumishi inayosababisha wahudumu wa ofisi na walinzi kupiga chapa, jambo linalokuwa gumu kwa wananchi kupata nakala ya hukumu. Hali hiyo ipo pia katika baadhi ya mahakama nyingi nchini, wakati mipango ya mahakama ikiwa ni kuajiri watumishi zaidi ya 700 na kuwasambaza katika mahakama zikiwemo za wilaya. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ndiye mwenye taarifa kamili.
Akizungumza baada ya kukagua mahakama za mwanzo za mjini Tabora, Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman amesema anashukuru kwa serikali kuwapatia fursa ya kuajiri watumishi, kwani kutapunguza changamoto zilizopo.
Ziara hii ni ule upungufu wa wafanyakazi kwa mfano kwenye mahakama ya mwanzo ya Tabora mjini ni mhudumu wa ofisi ndo anayefanya kazi ya kupiga chapa. Sasa watu wanalalamika nakala ya hukumu hamna, lakini pia inaeleweka kwamba nakala ya hukumu itakuwa vigumu kupata ikiwa karani au afisa mhudumu ndio anayepiga chapa. Lakini hili ni sura ambayo iko pia mahakama nyingi, kuna walinzi wanafanya kazi ya uhasibu na kadhalika. Lakini tunashukuru pia serikali kwa tuweza kutuongezea ajira. Sasa hivi tuko mbioni kuajiri mahakama watu wafanya kazi zaidi ya 750, ambayo nia yetu ni kuipa kila mahakama ya wilaya wafanyakazi watano.
Pamoja na changamoto hizo, Jaji Mkuu amezipongeza mahakama za mwanzo za mjini Tabora.
Mahakama Kuu na mahakama ambazo ziko chini ya usimamizi wa Mahakama Kuu zinafanya kazi zake kwa kiwango ambacho ni cha kuridhisha, na hasa kwa sababu mahakama za mwanzo kama tulivyoelezea wana mashauri ambayo hayazidi miezi 6. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kufurahisha tu kuona kwamba mahakama za mwanzo ambako ndio Watanzania wengi wanakwenda kutatuliwa migogoro yao kisheria zinafanya kazi kwa viwango ambavyo wamejiwekewa na viwango ambavyo kwa Tanzania nzima tumekubaliana.
Awali, hakimu mfawidhi wa mahakama ya mwanzo Tabora, Yolanda Maria, alimweleza Jaji Mkuu kuwa wamejiwekea maazimio ya kushughulikia mashauri ndani ya miezi 6.
Ni mashauri yote yanayopokelewa katika mahakama za mwanzo yasikilizwe na kutolewa maamuzi ndani ya miezi 6. Changamoto. Mheshimiwa Jaji Mkuu, changamoto ya kwanza, ofisi ya mahakama kutokuwa na store. Hii hupelekea utunzaji wa mali za ofisi na hata vielelezo vinavyowasilishwa mahakamani kuwa mgumu sana. Changamoto ya pili, kutokana na upungufu au uhaba wa watumishi, tunaomba kuongezewa watumishi kwa uwiano utakaokidhi mahitaji ili kuweza kuwahudumia wadau wetu kwa wakati, ubora na ufanisi.
Jaji Mkuu aliyepo katika ziara ya siku 5 ya kikazi mkoani Tabora, mbali ya kutembelea mahakama za mwanzo, pia alitembelea makazi ya jaji mfawidhi yanayojengwa katika manispaa ya Tabora.